بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tumsifu na kwa kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala peke yake Rabbul Izzati wal Jalal, tukistaka ziada rehma na amani zimwendee mwombezi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yeye na watu nyumbani kwake na masahaba zake na Waislamu ambao watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya malipo. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuweke katika kundi la watu hao, Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, tutatanguliza kikao chetu cha siku hii ya leo katika darasa letu hili kama ilivyo ada katika kusoma itikadi ambayo iliyokuwa sahihi, tukihusia nafsi zetu sote kwa ujumla kunako kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika tutambue, tuelewe ya kwamba ndugu zangu Waislamu, huu cha Mungu na huku kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndilo ambalo litakalomnufaisha mwanadamu na kumfaa duniani hadi akhera mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Daima jalia ewe Muislamu katika moyo wako, katika matendo yako yote, katika jambo lolote utakalokuwa ukilitekeleza, kumtanguliza Allah subhanahu wa ta'ala. Yatekeleze yote ambayo utakaokuwa ukiyatekeleza, matendo ya aina yote ile, hali ya kwamba ukiwa ni mwenye kutanguliza ikhlasi katika matendo ambayo unayoyatekeleza. Huo ndio wasia ambao uliokuwa mkubwa ambao naweza kukuhusieni na nikihusia nafsi yangu. Tumche na tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika matendo yetu yote tuyalinde kunako kuyachafua au kunako kuyaelekeza ama kuweka dosari ya aina yoyote ndani ya matendo yetu yakawa hayapo kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo mwanadamu matendo atakayoyatekeleza aina yoyote ile, matendo yake hayo yakawa hali ya kwamba si matendo ambayo yapo chini ya kuzitafuta radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala, basi atambue ya kwamba huyo hana lolote litakalomfaa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Huo ndio wasia wa Allah alivyotuhusia, akatuambia kwamba wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin. Huo ndio wasia wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wasia wa pili vile vile ambao tutaufungua darsa letu la siku hii ya leo ni kuhusia nafsi zetu na kukumbushana kunako kadhia ambayo iliyokuwa muhimu sana. Ndugu zangu Waislamu, daiman ewe mwanadamu, tambua na uelewe ya kwamba unayoyatekeleza sawa ni ibada, sawa ni matendo mema, aina yote ya kiibada unayotekeleza, kuswali, kutoa sadaka, kukaa katika vikao kama hivi vya kheri vya kielimu, kadhalika matendo ya aina yote unayoyatambua, tambua haya yote hauna lolote ambalo wewe waweza ukalitekeleza ama ukaliweka katika matendo medama haujapata taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Falidhalika ewe Muislam, la taghtar, usije ukadanganyika, usije ukapumbazika, ukajiona kwamba katika matendo ni wewe ambaye ni mwenye matendo yaliyokuwa mazuri kuliko watu wengine.
Au usije ukapumbazika au ukaghafilika, moyo wako ukakudanganya, nafsi yako ikakupumbaza, ikakuonesha kwamba ni wewe ambaye ni mwenye mazuri kuliko wengine. La wallah, haya tunayoyatekeleza haya yote ni yale ambayo katuwezesha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama tawfiqi illa billah, hakuna kuwezeshwa kwa jambo lolote isipokuwa ni kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Falidhalika ya abdallah, ewe Muislam, daiman alih ila Allah, jinyenyekeze mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, jishushe mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ulimi wako daima uzoeze kuyatamka maneno haya, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Hakuna ujanja, hakuna nguvu ya aina yote. Wallahi, wallahi, si kwamba sisi ndiye wajuzi ambao tuliokuwa wakubwa kuliko wengine tukakaa mbele zenu ili kuweza kufanya nini, kuweza kuzungumza mbele zenu. Wallahi, hii ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lau kwamba Allah angelituwafikisha haya tunayoyatamka leo, hatungeweza kuyatamka, kuyatoa ndani ya ndimi zetu. Lau kwamba si Allah ambaye katuwezesha kuja kuswali hapa, wallahi hatungeliweza kuja kuswali. Falidhalika ya Muislam, daiman mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni neema Allah kakutunuku. Huku ni kuchaguliwa, Allah kakuchagua katika wengi ambao kaweza kuwachagua katika waja wake aliyowaumba, lakini akakupa sifa hii au akakupa wewe ili jambo la kuweza kuchagua katika kheri kama hizi. Falidhalika ya Muislamu, daiman kumbuka hili na umshukuru kwalo Allah subhanahu wa ta'ala. Falidhalika nasi katika darsa letu hili tunajidhalilisha na kujirejesha mbele ya Allah tukihakikisha kwamba jameni, si elimu ambayo iliyokuwa kubwa imetusababisha kuwa hapa mbele zenu. Wallahi hatuna elimu wala hatuna maarifa ya lolote ila lile ambalo lidogo na lichache ambalo Allah subhanahu wa ta'ala alilotufanya nini, alilotuelimisha kwalo. Falidhalika ndugu yangu Muislam, daiman muombe Allah, useme ya kwamba na umtukuze Allah na ujitakase mbele yake Allah, yani ujionyeshe ya kwamba mimi ninayoyatamka, muoneshe kwamba Allah umetakasika. Jiweke mbali sana na kuonyesha kwamba ni kwa sababu ya nguvu zangu, kwa sababu ya juhudi zangu. La, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allah umetakasika. Innaka la ilma la, hatuna elimu ya aina yoyote ila yale ambayo uliotuelimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Falidhalika ipo haja sisi nafsi zetu kuzirejea na kuzifanyia hesabu kwa yote ambayo tunayoyatekeleza. Bado tupo katika darsa letu la kusoma mlango au kusoma kitabu Al-Irshadu ila Sahihi Al-I'tiqad. Tumetangulia katika madarasa ambayo yaliyotangulia, na leo tumefikia katika kusoma mlango wa pili au kipengele cha pili katika migawanyiko ya tauhid. Na tukawa tumesema kwamba tauhidi imegawanyika katika vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza at-tauhidu ar-rububiyya au tauhidu ar-rububiyya, ni tauhidi ya ulezi wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo tutakisoma kipengele cha pili na hadi pale ambapo Allah atakapotuwafikisha sawa na yale ambayo mwandishi wa kitabu aliyoweza kutueleza kwayo. Falidhalika tuanza tukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala tuwafikishe na atupe usaidizi kwa yale ambayo utakayoweza kuyatamka na kuyasoma katika siku hii ya leo. Vile vile tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuelimishe, atupe elimu na atuelimishe yale ambayo atakayotunufaisha na atunufaishe kwa yale ambayo atakayotuelimisha kwayo. Anaeleza mwandishi wa kitabu Sheikh Saleh Al-Fauzan hafidhahullah wa amaddahu Allah bis-sihha wal afiya wa jazahu Allah anna wa 'anil ulama khaira al-jaza. Allah mbariki na muhifadhi mwandishi wa kitabu hichi na amjaze khairi kadhalika na wanazuoni wote kwa ujumla, awajaze yaliyokuwa mazuri. Anatueleza thanian, kipengele cha pili katika vipengele vya tauhid ni tauhid al-uluhiyya. Tauhid al-uluhiyya, tauhidi ambayo inaitwa tauhid al-uluhiyya. Tauhidi hii al-uluhiyya nini maana yake? Anaeleza, anasema kwamba maana ya tauhid al-uluhiyya huwa ifradu Allah ta'ala bi jami'i anwa'i al-ibada, ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala Pekee kwa jumla au kwa mkusanyiko wa aina zote za kiibada. Falidhalika faluluhiyatu maanaha alibada. Maana neno hili aluluhiya maana yake nini? Ibada. Pindi unaposema tauhidul uluhiya, tauhidi hii maana yake nini? Tauhidi ya ibada, ni tauhidi ya kiibada, ai ni tauhidi ya mtu kumuilimisha au kumpwekesha huyu mwanadamu Mola wake kunako kumwabudu peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Neno hili al-ilah ni neno ambalo linakuja kwa maana kwamba al-ma'bud. Al-ilah maana yake amwabudiwa, ndiyo maana yake kama walivyoeleza wana wazuoni wa lugha. Walidha yusamma hadha an-naw'u min at-tauhid. Lidhalika hichi kipengele cha pili cha hii tauhidi ambayo tunaisoma, wakaeleza kwayo wanazuoni wakasema ya kwamba hii tauhidi inaitwa ya kwamba ni tauhidu al-ibada. Tauhid madha? Al-ibada ni tauhidi ambayo ni tauhidi ya nini? Ya kiibada, kama walivyoeleza kwayo wanazuoni kwa jina lingine la tauhidi hii ambayo tofani nini tunayoisoma. Walibadatu, neno hili ibada, ndugu zangu Waislamu, ili mtu alitambue, la budda kwanza atambue nini maana ya neno hili ibada. Ili uitambue hii ibada ambayo tunayoisali hizi, ambayo neno ambalo ni maarufu katika ndimi zetu, la budda Muislamu aweze kulitambua. Wakaeleza wanazuoni maana ya neno ibada maana yake nini katika lugha ya Kiarabu. Maana ya neno ibada ni maana yake kali akasema kwamba fi lughati adh-dhul. Adh-dhul maana yake nini? Ni kujidhalilisha. Maana katika lugha inasema kwamba yuqalu tariqun mu'abbad, yani barabara ambayo imeandaliwa kwa minajili nini? Imetengenezwa kisawasawa kwa minajili ya watu kuweza kupita. Bimaana idha kana mudhallalan qad wati'atuhu alaqdam, pindi ambapo barabara imetandazwa kisawasawa ikatengenezwa na watu wakawa wanapita juu ya hiyo barabara wanaitembea kwa miguu yao, hiyo inasema kwamba hii ni barabara ambayo imetandazwa kisawasawa. Falidhalika ibada, neno hili katika lugha ya Kiarabu lina maana ya kwamba ya udhalili, adhul, kudhalilika au kujidhalilisha. Tayib, nini maana neno hili ibada katika sheria au katika mafunzo ya kisheria? Wakafasiri wanawazuoni kwa taarifu ambazo zilizokuwa nyingi, kwa maana ambazo zilizokuwa nyingi za kuarifisha nini maana ya neno ibada. Lakini yahumuna huna taarifu ambayo wakaeleza kwa wanazuoni ya kwamba ndiyo taarifu ambayo ni adaq wa ashmal, ni taarifu ambayo ama ni taarifu au maana ambayo imekusanya maana zote ambazo wanawazuoni walizofasiri kwayo neno hili ibada. Wakasema kwamba taarifu maana ya neno ibada maana yake nini? Arafaha Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Mwana wa zuoni huyu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah amrehemu, ameeleza maana ya neno hii ibada, akasema ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yardah. Maana neno ibada ni ipi? Ibada maana yake ni mkusanyiko, jami'un ismu ni jina ambalo limekusanya likulli ma yuhibbuhu Allah, mambo yote ambayo anayofanya nini, anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala, wa yardahu, vile vile anafanya nini, anayaridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Min alaqwali, sawa hayo mambo anayoyapenda Allah na anayaridhia yaweza kuwa ni katika maneno, wal a'mali, au yakawa katika matendo, sawa hayo matendo au hayo maneno, albatinati, yakawa yenye kufichamana, wadhahirati, au yakawa yenye kuonekana mbele za watu. Hii ndiyo maana ya neno nini? Ibada. Neno hili ibada kisheria, anasema kwamba Sheikhul Islam maana yake nini? Ni jina ambalo limekusanya mambo yote ambayo anayapenda Allah na akayaridhia. Haya mambo yanaweza yakawa ni maneno au yakawa ni vitendo. Yakiwa ni maneno, hii inahesabika kwamba ni ibada ya kimaneno. Yakiwa kivitendo, inahesabika kwamba ni ibada ya kinini? Ya kivitendo. Na haya matendo au haya mambo Yanaweza kwamba yakawa yenye kuonekana mbele za watu au yakawa hayaonekani, yakawa yenye kujificha, kama utakavyokuja kuona huko mbele katika maneno au katika mafunzo ambayo yatakayofuata huko mbele. Falibadatu ibadallah, ibada hii ndugu zangu, tatadamman falibadatu alma'muru biha, ibada ambayo sisi tumeamrishwa kwayo, tatadammanu ma'na adh-dhulli wa ma'na al-hubb. Hii ibada imeambatana na mambo haya mawili. Ibada aina yoyote lazima papatikane mambo mangapi? Mambo mawili. Jambo la kwanza ni alhubbu, ni kupenda, vile vile wadhul, vile vile na kuwa mnyenyekevu au kujidhalilisha mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hiya tatadammanu thalathatu arkan, na ili ibada aina yoyote iweze kutimia lazima papatikane nguzo ngapi? Tatu. Hizi ndio ambazo wakaeleza kwa wanazuoni ya kwamba nguzo za ibada ni ngapi? Ni tatu. Nguzo za ibada ya aina yote anayotekeleza mwanadamu, ambayo tumesema ambayo ni ya kimaneno au ya kivitendo, lazima hizi nguzo tatu ziweze kupatikana. Nguzo ya kwanza anaeleza Sheikh, anasema kwamba almahabbatu, ni mapenzi. Katika ibada ya aina yote lazima mapenzi yaweze kufanya nini? Yaweze kupatikana. Kwa maana ya kwamba ibada aina yote kwanza mtu aitekeleze hali ya kwamba anaipenda ile ibada, anaihisi ya kwamba yeye ndani ya moyo wake imo na ana mapenzi na ile ibada. Hili ni nguzo ya kwanza. Nguzo ya pili, arrajau, awe ndani yake na manini, na matarajio kwamba hii ibada naitekeleza, matarajio yangu ni mimi kuweza kupata ujira kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nguzo ya tatu, alkhawfu, kupatikane uoga ndani ya ibada ambayo mwanadamu anayoitekeleza. Hizi nguzo tatu ndugu zangu ndizo nguzo ambazo zimeijenga ibada ya aina yote ile ya Muislamu anayoitekeleza. Hivyo Muislamu ambaye anayeitekeleza ibada yake hii akawa ni mwenye kuwa na mapenzi tu, lakini moyoni mwake hakuna lolote analotaraji katika ibada yake hii, basi huyo anahesabika kwamba bado hajatekeleza ibada mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Au akatekeleza ibada lakini akawa hana uoga wa kumhofu yule ambaye anayemwabudu, hivyo hivyo huyo mtu ibada yake bado haitakuwa haijafanya nini, haijakamilika. Falidhalika falmahabbatu aqwa ruknun wa hiya maqsudatun turadu lidhatiha. Hivyo basi mapenzi ya mtu kupenda ibada anayoitekeleza, hii ndiyo nguzo muhimu kuliko nguzo zilizosalia. Licha ya kwamba haya mambo matatu yanatakiwa yote yaweze kufanya nini, kupatikana, lakini daraja yake imeenda imezidiana. Kwanza mapenzi yapatikane, kwa kuwa haya mapenzi yanayopatikana ndiyo inayokusudiwa katika ile ibada. Duniani unapotekeleza, tekeleza ibada hali ya kwamba unayo mapenzi, moyo wako unajihisi ya kwamba waipenda ile ibada. Kadhalika na akhera, kwamba unataraji aliyokuwa mazuri ukiwa na uoga mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Falidhalika wala budda min ijtimaiha. Sheikh anasema kwamba haya mambo matatu, hizi nguzo tatu lazima ziweze kufanya nini, kupatikana katika ibada ya aina yeyote. Faman ta'allaqa biwahidin minha faqat, yule yote ambaye moyo wake ukajiambatanisha na jambo limoja na akaacha mambo mengine. Mathalan, mtu akawa na mapenzi lakini hana uoga na yule ambaye anayemwabudu, hana uoga katika ibada yake, hana chochote anachotaraji katika ibada yake ile, huyu mtu lam yakun abidan lillahi tamama alibada, huyu mtu hatohesabika kwamba ni mwenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala uhakika ya yeye kuweza kumwabudu. Fa ibadatullah, hivyo basi ibada ya mtu kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala bilhubbi faqat, akawa mtu na mapenzi peke yake, basi atambua kwamba hiya tariqatu sufia, hii ni njia ya kundi la watu ambao wanaitwa masufi.
Watu masufi ni watu gani? Ni watu ambao amejawa na mapenzi sana na ibada, lakini hana lolote la kutaraji wala hofu ndani ya moyo wake. Yeye mapenzi yamemtawala, anaipenda ibada kisawasawa, kila wakati katika ibada, kila mapenzi, lakini hana hofu na Allah ndani ya hiyo ibada yake, hana kutaraji yoyote thawabu kwa Allah katika hizo ibada zake. Falidhalika wa ibadatuhu birrajai wahdahu tariqatu almurji'a. Na mtu ambaye ibada yake ameijenga kunako kutaraji tu peke yake, akaondoa hizi nguzo zingine, vile vile huyu ibada yake haitohesabika kwamba huyu ni mwenye kumwabudu kama anavyotakikana kumwabudu Allah, ukweli wa kumwabudu, bali ameifata njia ya kundi kadhaa la watu ambao wanaoitwa murji'a. Wa ibadatuhu bil khawfi faqat, na ibada ya mtu kuwa na hofu na Allah peke yake, akawa hana mapenzi, akawa hana kutaraji, hii ni njia ya watu ambao wanaitwa khawarij, watu ambao makhawarij ndio ambao wana ibada kama hii. Falidhalika, muumini wa uhakika ibada yake inatakikana iwe vipi? Muumini wa uhakika anatakikana katika ibada yake awe ametimiza hizi nguzo tatu, awe na hizi nguzo tatu katika ibada yake: almahabbatu warrajau walkhawfu. Awe na nini? Na mapenzi, awe na matarajio, rajaa, na taraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika awe na khaufu, awe na uoga kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Falidhalika, ndugu zangu Waislam, falibadatu hiya alghayatu almahbubatu lillahi walmardiyatu lahu. Tutambue sasa ya kwamba hii ibada ndiyo malengo ambayo almahbubatu lillah, yanayopendwa sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile yanayoridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hiya allati khalaqa alkhalqa min ajliha, na hii ibada ndilo lengo ambalo Allah akaumba kwayo viumbe wake kwa min ajili ya watu. Kwa nini watekeleze hiyo ibada yake Allah subhanahu wa ta'ala? Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ameeleza hivyo ndani ya Qur'an. Wa biha arsala jami'a ar-rusul, na vile vile kwa min ajili ya watu kumwabudu Allah pekee, ukweli wa kumwabudu ndilo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuma kwa nini mitume wake, wakaja kuwaita watu na kuja kuwanasihi kwayo watu. Anaeleza Allah ndani ya Qur'an, anasema kwamba walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Allah anaeleza hivyo ndani ya nini? Ndani ya Qur'an. Wal ibadatu laha anwa'un kathira. Hivyo basi ndugu zangu, baada ya kuisha kuitambua ibada maana yake na kutambua umuhimu wa ibada na kutambua kwamba ndiyo lengo maalumu la Allah kuumba viumbe wake, linalofuata kutanabaisha ama kutuelimisha ni sisi tutambue kwamba hii ibada inayo matabaka tofauti au inayo vipengele tofauti au ibada iko aina tofauti. Ibada sio swala tu peke yake, la, bali ibada ziko aina tofauti. Kuna kuswali, kuna kutoa zaka, kuna kusaumu, kuna kuhiji, kuna kuwa mkweli katika maneno ni ibada vile vile. Kuna kutekeleza amana, kuwa mkweli katika amana, kuwa mwaminifu ni ibada pia. Kutekeleza wema, kuwatendea wema wazazi ni ibada pia. Kujenga undugu ni ibada na mengineyo. Kullu dhalika min alibada, hizi zote ni nini? Ni ibada. Wakadhalika hubbullah, kadhalika vile vile mtu kuwa na mapenzi, kumpenda Allah, hii pia ni katika nini? Katika ibada. Vile vile kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumwokopa Allah subhanahu wa ta'ala, kujinyenyekeza mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, hizi zote ni nini? Ni miongoni katika ibada. Hizi ibada ndugu zangu Waislamu, je, kuna yeyote ambaye anayestahiki kutekelezewa hizi ibada kinyume chake Allah subhanahu wa ta'ala? Majibu ni kwamba anaeleza Sheikh akitwambia Fayajibu sarfu alibadati bijamii anwa'iha lillahi wahdahu la sharika lahu. Ibada ya aina yoyote ile Muislamu unayoitambua sawa na ile kanuni na ule msingi tuliosoma kutupa taarifu au kutupa maana ya ibada kwamba ni kila anachokipenda Allah na akakiridhia, sawa ikawa katika maneno au katika vitendo vyenye kuonekana sivyoonekana, kila aina yote ya ibada tunayoitambua lazima hiyo ibada iwe ni kwa ajili yake peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Faman sarafa minha shay'an lighairi Allah, atakayetekeleza ibada ya aina yoyote, hiyo ibada akaitekeleza kinyume chake na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Kaman daa ghaira Allah, kama yule ambaye atakayemuomba kinyume chake Allah subhanahu wa ta'ala, au dhabaha au nadhara lighairi Allah, au akachinja au akaweka nadhiri kinyume cha nani? Cha Allah subhanahu wa ta'ala, au istaana, au akataka usaidizi, au istaghatha, au akataka ukombozi, akani au ukombozi wake akautafuta bimayitin, kwa mtu, kwa maiti, sawa, au ghaibin, au kwa mtu ambaye hayupo, yani mtu ambaye hayupo mahala hapo, au bihayin hadirin, au akataka usaidizi au akataka ukombozi kwa mtu ambaye hadir, yupo mahala hapo, fima la yaqdiru alayhi illa Allah, kunako mambo ambayo hana uwezo wa mambo hayo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi atambue mtu huyo faqad ashraka shirka al-akbar, huyo atakuwa amemshirikisha Allah shirki ambayo iliyokuwa kubwa. Wa adhnaba dhanba alladhi la yughfaru illa bitauba, na ametekeleza dhambi ambayo kamwe hiyo dhambi haisameheki isipokuwa kwa kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, maneno haya yana maana gani? Tuje katika hali yetu ya kawaida ili yaweze kutambulika sawa sawa. Maneno haya machache ambayo anayotubainishia kwayo Sheikh yanatupa kaida na msingi ambao Muislamu anatakiwa kuutumia katika matendo yake au katika ibada zake zozote zile. Jambo la kwanza na msingi wa kwanza, anatakiwa Muislamu azingatie kanuni hii, msingi huu ya uhifadhi kisawasawa, kwamba ibada ya aina yoyote haistahiki kwa mtu yeyote kutekelezewa isipokuwa kwa nani? Kwa Allah peke yake. La yajuzu sarfu ayi ibadatin lighairi llah, haijuzu kwa mtu yoyote kutekeleza ibada ya aina yoyote kinyume chake Allah subhanahu wa ta'ala, bali ibada anayestahiki kutekelezewa hiyo ibada ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwenye kutekeleza ibada hii, ibada ikawa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyu atambue ya kwamba amekwenda kinyume, bali hilo litamfikisha kunako kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na taamaki aweza akawa likaja kamfikisha kunako shirki ambayo iliyokuwa kubwa. Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba atulinde na atuepushe na shirki kama hizo. Sheikh ndani ya kitabu akaendelea akipiga mifano iliyokuwa tofauti. Mifano hii akibainisha namna gani ndani ya zama tulizomo baadhi ya watu wamechukulia matendo kadhaa ambayo haya ni ya kiibada, hayatakiwi kutekelezwa ama kuweza kutekelezwa haya matendo ama hizi ibada isipokuwa kwake Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Akatoa mfano akasema kwamba wa ma'al asafi shadid, na katika masikitiko yaliyo makubwa, faqad ittakhadhat alquburu alyawma fi ba'd albilad awthanan tu'badu min duni llah mimman yad'una alislam. Kuna baadhi ya watu ambao wameyachukua makaburi wakawa wenye kuyaabudu hayo makaburi kinyume chake Allah subhanahu wa ta'ala. Wengine sio hivyo tu peke yake, wakawa wenye kuabudu wale ambao wanaitwa kwamba ni walii fulani, wakawa wenye kuabudu hao mawalii.
Au leo tukasema kwamba mtu akawa ni mwenye kuelekeza ibada zake ambazo tofauti sawa aina ya kiibada, labda mathalan kutegemea kwake, kutafuta usaidizi, kutafuta uombezi, haya yote akawa ni mwenye kuyatekeleza kuweza kwa nini kuyatekeleza kinyume chake Allah subhanahu wa ta'ala. Falidhalika, ndugu zangu Waislam, ipo haja ya watu kuweza kuisoma tauhidi, kujua namna gani uhakika wa watu wanaweza wakamwabudu na wakao wenye kutekeleza ibada zao kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Falidhalika, ndugu zangu Waislam, hii ndiyo tauhidi ambayo tunaisoma na kuweza kubainisha. Sheikh akatoa mifano mingi huku akileta wito kwa watu kuweza kusoma tauhid, na akiwazindua wana wazuoni, akiwazindua mashekhe, akiwazindua wale wenye kuwa na ujuzi na masala haya ya tauhidi kisawasawa, kuweza kuwabainishia watu, akiwaita akisema ya kwamba falwajibu ala ulamai lislami an yankiru hadha ash-shirk ash-shani'u wa yubayyinuhu lin-nas والواجب على حكام المسلمين هدم هذه الأوثان وتطهير المساجد منها. Hivyo Sheikh akawa anabainisha na kuweza kuwazindua watu akiwaambia, enyi ulama ulislam, enyi wanawazuoni wa Kiislam, enyi watu, sio peke wao wanazuoni tu peke yao, bali leo tunasema vile vile enyi waumini nyote kwa ujumla, ni juu lenu kuwabainishia watu kunako kumpwekesha na kumwabudu peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wawe na tauhidi katika vifua vyao, watu wawe na imani kisawasawa ndani ya vifua vyao, na watanabaishe watu kunako shirki, kunako kutekeleza ibada kinyume chake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, anaendelea shekhe akitubainishia masala ambayo yaliyokuwa muhimu baada ya kutuonyesha umuhimu na kutanabaisha na kuwatanabaisha watu kunako kurejea, kunako kukumbushana kunako tauhid. Akawa ameleta kipengele ambacho kinachozungumzia alaqatu tauhidul ilahiyya, tauhid ilahiyya bitauhid rububiyyah wal aks, mafungamano ambayo ama uhusiano ambao uliopo baina ya tauhidi mbili, baina ya tauhidi mbili ambayo tumetangulia moja kuisoma katika siku zilizopita, ambayo ni tauhidur rububiyya, kadhalika na tauhidul uluhiyya. Je, hizi tauhidi mbili zinaweza kuwa na uhusiano wa aina yoyote? Kuna uhusiano baina ya tauhid ya mtu kuishi hali ya kwamba ni mwenye kukubali uungu wake Allah subhanahu wa ta'ala, uumbaji wake Allah subhanahu wa ta'ala, ulezi wake Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile na yeye kuishi hali ya kwamba ni mwenye itikadi ya kutambua ya kwamba hakuna anayestahili ibada isipokuwa peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Je, haya mambo mawili yanao uhusiano wa aina wote? Falidhalika Sheikh akatubainishia haya akasema kwamba wa alaqatu ahad an-naw'ayn bil akhar, hivyo basi uhusiano baina ya nini? Baina ya aina mbili hizi za hii tauhid, kuishi ama kuwa na itikadi ya kuamini uungu wake Allah subhanahu wa ta'ala, ulezi wake na uumbaji wake Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kuwa na imani au itikadi iliyokuwa sahihi ya kwamba anayestahiki ibada ni peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Haya mambo mawili mustalzimun litauhidi ilahiyya. Hivyo basi hii tauhidi ni mambo ambayo yanatakikana kuwa pamoja, yani yana ulazima baina, bimaana linalazimiana hili pamoja na lingine. Maana yake ni nini? Maana yake hata kutubainishia ni hii al-iqrar, anna al-iqrara bitauhid ar-rububiyya, mtu kukubali ndani ya moyo wake kwamba hakuna mola ambaye anayestahiki au hakuna mola ambaye aliyeumba isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hili jambo la mtu kukubali hili ndani ya moyo wake akawa ni mwenye kulikubali. Mathalan leo ukimuuliza mtu yeyote nani ambaye kaumba mbingu na ardhi, atasemaje? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hili jambo la mtu kukubali hili Yujibu al-iqraru bi tauhidi al-ilahiyyati wal-qiyamu bihi, kwamba hichi kitendo cha yeye kukubali ni lazima na yeye juu yake huyu mtu vile vile kukubali kwamba anayestahiki kuabudiwa kiuhakika au kutekelezewa ibada na kulitekeleza na kulisimamisha hilo ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa maana ya kwamba faman arafa anna Allah rabbahu, yule ambaye atakayejua kwamba Allah ndiye muumbaji wake, Allah ndiye aliyemuumba, wa khaliquhu, na vile vile ndiye aliyemuumba, ndiye mlezi wake na ndiye muumbaji wake, wa mudabbiru umurihi, na vile Allah ndiye mwenye kuendesha mambo yake. Hii inaitwa ni tauhidi gani? Tauhid rububiyya, sawa. Akawa amejua hili kwa sababu tauhid rububiyya, tukasema kwamba tauhid rububiyya ni mtu kukubali ya kwamba hakuna ambaye anayeumba wala hakuna ambaye ni mlezi wa mambo yote wala hakuna mwendeshaji wa mambo yote isipokuwa nani? Allah subhanahu. Hii ndiyo tauhid rububiyya. Endapo mtu atakuwa moyoni mwake tayari hili amelikubali akalitambua hilo, falidhalika wajaba alayhi an ya'budahu wahdahu la sharika lahu. Hivyo basi ni lazima juu yake huyu kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake pasina kuweza kumshirikisha na jambo la aina yoyote. Haya maneno ndugu zangu Waislamu yanatubainishia na kutujengea msingi ambao uliokuwa muhimu kabisa katika misingi ambayo inaitwa min qawaidi tauhidi al-uluhiyya, katika misingi na kanuni ambazo Muislamu anatakiwa kuweza kuzikubali, anatakiwa kuzihifadhi, anatakiwa kuziweka kisawasawa, ni kanuni inayosema ya kwamba anna al-ilahiyata tatadammanu ar-rububiyyah war-rububiyyata tastalzimu al-ilahiyya, kwamba al-ilahiyya, tauhidi hii ya sisi kukubali ya kwamba ni pekee Allah anayetakiwa kwa nini kuabudiwa. Hii tauhidi tatadammanu, kwamba inaambatana au imo ndani yake nini na tauhidi ile ya kwanza ambayo ni tauhidi arububia, kwa maana ya kwamba hawezi mtu akawa ni mwaminifu akawa na itikadi ya kwamba Allah ndiye anayestahili kuabudiwa, lakini hajaamini kabla ya kwamba Allah ndiye anayefanya nini, ndiye muumbaji, Allah ndiye anayetoa riziki, Allah ndiye kadha. Falidhalika, jambo la kwanza, hii tauhidi inatakiwa nini iambatane ile tauhidi ya kwanza. Vile vile warububia, vile vile na tauhidi ambayo ni tauhidi gani? Arububia, ile ambayo ni ya kuamini ya kwamba Allah ndiye muumbaji, ndiye mwenye kutoa riziki. Tastalzimu, inatakikana ilazimiane, iambatane pamoja na nini? Na ilahia. Tayib, fama alfaida fi dhalik, kuna faida gani katika haya maneno machache? Faida ni hii, tunakuta thamara, matunda ya mtu kuwa na haya ni kwamba endapo Muislamu atakuwa ni mwenye kukiri peke yake ya kwamba jameni, Allah ndiye muumbaji, akawa hana shaka ndani yake, Allah ndiye mwenye kutoa nini riziki, Allah ndiye mwenye kufisha, Allah ndiye mfalme, hili akalikubali, lakini ibada yake ikawa tofauti na kule kuitakidi kwake, ingawa Allah ndiye muumbaji, Allah ndiye mwenye kutoa riziki, akawa ni mwenye kutekeleza ibada ile ya kutafuta riziki, akawa anaitekeleza kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, au akaitekeleza na kumkusudia mwingine kinyume chake Allah subhanahu wa ta'ala, huyu hatohesabika ya kwamba ni muumini, au hatohesabika kwamba huyu ni nani? Ni Muislamu. Hii haya ndiyo matunda ya kuyatambua haya kwa nini tunayo yaeleza. Falidhalika fala budda an yakuna qad i'taqada annahu huwa rabbuhu wa khaliquhu. Hivyo Muislamu anatakiwa yule ambaye faman abada Allah wahdahu, atakayemwabudu Allah nani peke yake, walam yushrik bihi shay'a, na akawa hali ya kwamba hakumshirikisha Allah na jambo lolote, anatakiwa vile vile akubali ya kwamba atangulie kisha kubali kwamba Allah ndiye mlezi wake na ndiye muumbaji wake. Na haya ndiyo ambayo yaliyothibiti kwa Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wasalam. Allah anatusimulia habari ya Nabii Ibrahim, anasema kwamba Nabii Ibrahim alikuwa akisemaje? Alikuwa akisema, anaambia watu wake, afaraitum ma kuntum ta'budun, hamyaoni haya ambayo mnayoyaabudu yote? Sawa. A antum wa abaukum alaqdamun, antum wa abaukum alaqdamun, nyie pamoja na baba zenu ambao waliotangulia, yani pamoja nani? Na baba zenu na wote ambao waliotangulia. Ibrahimu anaambia watu wake, fa innahum aduwwun li ila rabbil alamin, hivyo vyote ni maadui yangu, hivyo mnavyoviabudu ni maadui kwangu mimi hadi kwake Mola wa viumbe wote. Sikiliza sasa, anamuelezea huyu ambaye Mola wake ni nani, anaelezea sifa za huyu Mola wake ni nani, au anawasimulia na kuelewesha huyu Mola wake ni nani. Anaeleza, anaambia hivi, alladhi khalaqani fahuwa yahdi, yule ambaye aliyeniumba na ndiye ambaye nini anayeniongoza. Walladhi huwa yut'imuni wa yasqin, na ndiye ambaye anayenilishiza na vile vile afanye ananinywesha. Wa idha maridtu fahuwa yashfin, na nikiumwa na ndiye ambaye afanye anayenipa tiba. Walladhi yumituni thumma yuhyin, vile vile ambaye atakayenifisha au anayenifisha baadaye ananipa nini? Ananipa uhai. Walladhi atma'u an yaghfira li khati'ati yawm ad-din, na yeye Allah ndiye ambaye nayetaraji kuweza kunisamehe dhambi zangu hiyo siku ya Kiyama. Huu ni nani? Ibrahim alayhi salatu wassalam, anaeleza watu wake. Nini maana haya maneno? Haya maneno yanatubainishia kutuonyesha hapa Ibrahim anaambia nyie nakubali ya kwamba Allah ndiye, kana kwamba anaeleza kwamba nyie nakubali ya kwamba Allah ndiye Mola, lakini hayo sio mnalolitekeleza ibada zenu, mnaabudu haya masanamu, hamwabudu nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Falidhalika haya ndiyo ambayo Ibrahim anayotubainishia. Allah anatusimulia hizi habari za Ibrahim kutuonyesha kwamba la budda kwamba tauhidi hizi mbili ziweze kushikamana, tauhidu rububia wa tauhidu al-uluhiyya. Usije ukaamini limoja ukaacha lingine, la, ukakubali ya kwamba Allah ndiye mwenye kuumba, lakini matendo yako, ibada zako ni tofauti na ile itikadi ambayo uliyokuwa nayo. Ukakubali ya kwamba Allah ndiye mwenye kutoa riziki, lakini matendo yako ni tofauti na vile ambavyo unavyoashiria kuonesha kwamba Allah ndiye nani, ndiye mwenye kutoa riziki. Kuna kukubali na kutekeleza. Falidhalika sarfu alibadati la yakunu illa lillah, kutekeleza ibada ya aina yote haiwi isipokuwa ni kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anaendelea Sheikh anasema kwamba warububiyatu waluluhiyya. Hivyo basi tauhidi hizi mbili, tauhidul uluhiyya na tauhidur rububiyya, taratan yudhkarani ma'an. Hizi tauhidi unaweza ukasoma Qur'ani ukaikuta ndani ya Qur'ani au ukakuta ndani ya Qur'ani zimetajwa zote mbili mahala pamoja, lakini unapokuja unaendelea kutazama maana, ingawa kwamba zimetajwa mahala pamoja, fayaftariqani fil maana, zikaja kutengana kunako maana. Hii ikawa na maana hii ikapeleka maana yake tauhidi, na hii nyingine ikapeleka maana yake, kama alivyotubainishia kwa Allah subhanahu wa ta'ala aliposema kwamba ndani ya surati An-Nas aliposema qul a'udhu bi rabbin nas, qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Ndani ya sura hii aya hizi Allah anasema, sema ewe Muhammadi, ninajilinda kwa nani? Kwa Mola wa viumbe wote, malikin nas, mfalme wa watu, ilahi nas, muabudiwa ambao watu fanya watakiwa kumwabudiwa wa watu. Fayakun maana rabb, anasema hivi Sheikh, maana neno hili qul a'udhu bi rabbin nas, neno hili maana rabb hapa maana yake nini? Huwa almaliku almutasarrifu fil khalq, maana yake ni mfalme almutasarrifu ambaye anayewatekelezea watu mambo yao. Na vile vile linakuja kwa maana ya kwamba wayakun Maana al-ilah annahu al-ma'bud, vile vile nakuja kwa maana ya kwamba al-ilah ni mwenye nini kuabudiwa. Haya maneno yanataka kutubainishia ya kwamba hii tauhidi daima, hizi ni dalili za kutubainishia na kutuonesha kwamba tauhidi hizi daima zinatakiwa nini ziweze kushikamana. Vile vile katika mambo ambayo natakiwa tuelewe ndani ya tauhidul uluhiyya, hii tauhidi tunayoizungumzia ndilo jambo ambalo mitume wote waliotumwa na Allah hapa ardhini walikuja kuwalingania kwalo watu, na huu ni msingi ambao tunatakiwa kuweza kuhifadhi, au hii ni kaida asasia tunatakiwa kuweza kushikamana nayo, tuiweke kichwani ya kwamba at-tauhidu alladhi da'at ilayhi ar-rusul huwa tauhidul uluhiyya, tauhidi ambayo mitume wote waliokuja kuwalingania kwayo watu ilikuwa ni tauhidi gani? Ni tauhid al-uluhiyya, kama alivyotubainishia kwayo Allah subhanahu wa ta'ala, na anavyotuelezea Sheikh ndani ya kitabu asema kwamba walladhi da'at ilayhi ar-rusul min an-naw'ayn huwa tauhid al-uluhiyya, na tauhidi ambayo mitume wote waliokuja kuwalingania na kuwaita kwayo watu ilikuwa ni hii tauhid gani? Tauhid al-uluhiyya, kuwafunza na kuonesha kwamba jameni, hakuna anayestahiki kutekelezewa ibada au kuabudiwa isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Lianna tauhid ar-rububiyya, sikiliza sasa hapa, labda pengine mtu akajiuliza swali, kwa nini mitume wote walikuja kuwafunza watu tauhidul uluhiyya na hali ya kwamba tumesema kwamba tauhidi pako imegawanyika vipengele tofauti, tauhidur rububiyya, sawa? Vipi hawa mitume wote walikuja kufunza hii tauhidi tu moja, hawakuja kufunza tauhidi nyingine ambayo iliyokuwa au tauhidi nyingine ambayo ni tauhidur rububiyya? Kwa sababu gani? Majibu ni kwamba mitume hawa wote walikuja kuwafunza watu tauhidul uluhiyya. Kwa sababu gani? Kwa kuwa binadamu au kwa kuwa nyumati zote zilizotangulia au watu wote waliokuwepo kabla ya mitume au zama za mitume, wao wote hakuna ambaye alikuwa akiipinga hii tauhidul rububiyya. Hakuna yeyote fanya nini aliyokuwa akiipinga hii tauhidul rububiyya, kama alivyotubainishia Allah ndani ya Qur'an, anasema kwamba wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah. Ulikuwa ukiwauliza hao washirikina nani ambaye aliyekuumba, watajibu aje? Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumbukeni katika darasa tulieleza katika tauhid rububiyya tukasema kwamba hii ni tauhidi ambayo imeendana au inaendana sawasawa na maumbile asili ya mwanadamu. Tazama hata mtoto mdogo au mtu ambaye si Muislamu, ukamuuliza leo nani ambaye aliyeumba, nani aliyeumba mbingu na ardhi, atasema nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa, atasema Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo basi hawa binadamu au hawa watu wao kimaumbile na kifitra au kwa hali yao, wao walikuwa hawapingi hii tauhidu gani? Rububia. Kwa maana nyingine, tauhidi hii ya kukiri kubali ya kwamba Allah ndiye muumbaji, ndiye mwenye kutoa riziki, ilikuwepo kwao. Mitume hawa wa Allah subhanahu wa ta'ala wakaja sasa kuwafunza watu ni nini maana na hii tauhidi, madha tauhidu ar-rububiyya. Falidhalika, kwa haya maneno faida gani tunayoipata? Khulasa na uchache wa haya maneno tunayapata kama alivyobainisha Sheikh mwisho kabisa, anasema kwamba faman aqarra, atakayekubali bitauhidi rububiyya, akaikubali tauhid, yani yule yote ambaye atakayekubali kwamba Allah ndiye nani? Muumbaji. Allah ndiye nani? Mwenye kutoa riziki. Allah ndiye nani? Ndiye mfalme. Akakubali hili, akatosheka na hilo, asikubali ingine tauhidi ambayo hii tunayozungumzia, huyu anasema shekhe ya kwamba lam yakun muslima, huyo mtu si Muislamu. Huyo mtu si nani? Si Muislamu. Walam vile vile yuhram damuhu wala maluhu, vile vile huyu mtu si haramu damu yake kumwagika wala mali yake si haramu, kwa kuwa Mtume katika hadithi alitubainishia akasema kwamba yeyote atakayeshuhudia Kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyo mtu ni haramu damu yake, haramu mali yake kuweza kwa nini? Kuweza kumwagika. Falidhalika la budda muislamu aweze kukiri kisawasawa ukweli wa kukiri tauhidi hii ambayo ni tauhidi al-uluhiyya. Asitosheki mtu kwa tauhidi moja itikadi yake akawa anakubali kwamba Allah ndiye muumbaji peke yake, la. Akakubali kwamba Allah ndiye mtoa riziki, la, peke yake. Ndiyo Muislamu anatakiwa uliamini hilo, lakini hili liambatane vile vile na msingi au na aina ya pili ya tauhidi ya kuyatekeleza hayo yote, hiyo riziki, huo uumbaji, huyo ufalme, haya yote yaelekezwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake pasina kuelekezwa kwa yeyote yule. Falidhalika, ndugu zangu Waislamu, haya ambayo tunayoyasoma leo yanatupa faida ipi? Yanatupa faida ya kuja kutubainishia utafauti wa itikadi ambayo iliyokuwa sahihi anayotakiwa Muislamu kuwa nayo kama yeye, pamoja na itikadi zingine ambazo zilizokuwa kinyume na hii itikadi sahihi. Maana yake nini? Maana yake wapo ambao wanaofasiri wakasema kwamba yamtosha mtu tu kuamini ya kwamba Allah ndiye mwenye kuumba, akatosheka na hilo, wala hana haja ya mengine. Hili mwenye kuitakidi hali kama hii, basi atambue ya kwamba hajakuwa na itikadi ambayo kwa nini iliyokuwa sahihi kisawasawa. Falidhalika, baada ya kuisha kuyajua haya, yatabayanu butlanu ma yaz'umuhu ulamau al-kalam was-sufiyya. Hapa yakuja kutubainishia ubainifu uliokuwa wazi kisawasawa yale ambayo wanayodai wale wanawazuoni wa falsafa, wanazuoni nini wa falsafa, kiasi kwamba ukitazama maana ya neno tauhidi kwao wanasema ya kwamba nini maana ya tauhidi? Wakujibu ya kwamba ni kuamini ya kwamba Allah ndiye muwezo wa kuvumbua au muwezo wa kuanzisha mambo kadhaa. Na hii ni itikadi ambayo ndiyo, lakini ni itikadi ambayo ilikuwa batil. Kwa sababu gani? Inaenda kinyume na yale ambayo yaliyokuwa sahihi ambayo Muislamu anatakiwa kufanya nini? Kuweza kuyaitakidi kwayo. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anabainisha, anasema kwamba fa inna ammata almutakallimin alladhina yuqarriruna at-tauhid fi kutub al-kalam wan-nadhar ghayatuhum an yaj'alu at-tauhid thalathata anwa'. Hawa wanawazuoni wa falsafa katika vitabu vyao, wale ambao wanaoeleza kueleza itikadi nini maana yake ndani ya vitabu vyao na mtazamo wao, malengo yao makubwa ni wao kuigawanya tauhidi kunako vipengele vitatu. Fayaqulun, wanasemaje? Ama hivi vipengele vyao wanavyovigawanya kwavyo tauhidi ni vipengele vipi? Wanasema huwa tauhidu fi dhatihi la qasima lahu, kwamba Allah ni wa pekee kwake, yani ni wa pekee yeye Allah, wala hana wa kuweza fanya nini kugawanyika pamoja naye. Bimaana Allah ni yeye peke yake kwa dhati yake, wala hana wa kugawanya pamoja naye. Hili ni ya kwanza. Pili, wanasema wa wahidun fi sifatihi la shabiha lahu, na ni mmoja kunako sifa zake, hana wa kufanana naye. Hii ndiyo tauhidi ya pili wanayogawanya kwayo hao wanawazuoni wa nini wa ambao watakwamba ulamaul kalam, wanazuoni wa filosofi au na wengineo. Wasema kwamba aina ya tatu, wa wahidun fi af'alihi la sharika lahu, kwamba Allah ni mmoja katika matendo yake wala hana mshirika. Anasema Sheikhul Islam, wa ashharu al-anwa'i thalathati indahum huwa thalith, na aina ambayo inayotambulika sana katika hizi aina tatu ambazo wanazieleza hao ni hii aina ya tatu wanayoitakidi zaidi sana kuliko zote fanini zilizosalia. Na ni ipi hiyo? Wa huwa tauhidul af'al, ni tauhidi ya nini? Ya kimatendo. Wa huwa anna khaliqal alamu wahidun, wanaamini ya kwamba muumbaji wa huyu ulimwengu ni mmoja peke yake. Wa hum yahtajuna ala dhalik, Na hao wanaitolea dalili au ushahidi kwa kusema kwamba bima yadhkurunahu min dalalati at-tamanu' wa ghayruha, kwa yale ambao wanaeleza kwayo kubainisha huyo moja. Wayadhunnuna, sikiliza Sheikh anasema wayadhunnuna, na wanadhani ya kwamba anna hadha huwa tauhidu almatlub, kwamba hii ndiyo tauhidi inayotakikana. Wa anna hadha huwa maana qauluna, na wanadhani ya kwamba hii ndiyo maana ya neno lipi? La ilaha illa Allah. Hatta yaj'alu maana al-uluhiyya, hadi wajali ama waweke maana neno hili al-uluhiyya, maana yake al-qudratu ala al-ikhtira', kuwa na uwezo wa kuvumbua mambo kadhaa. Wa ma'lumun, sikiliza anasema Sheikh, wa ma'lumun, na jambo linalotambulika, anna almushrikina. Sikiliza sasa, hapa ndiyo mwisho ambapo anakuja kubainisha utofauti wa itikadi hii ambayo tumetangulia kuibainisha, ambao wanayoamini kwa wale ambao ni wanawazuoni ambao waliekwenda kinyume na itikadi iliyokuwa sahihi. Anasemaje? Wa ma'lumun, na linalotambulika, anna almushrikina, kwamba washirikina, minal arabi, katika Waarabu, alladhina ba'atha ilayhim Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, ambao aliyetumwa kwao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awalan, mwanzoni huko, lam yakunu, hawakuwa hawa, yukhalifunahu fi hadha, walikuwa hawampingi Mtume sallallahu alayhi wasallam kunako hilo kwamba Allah ndiye muumbaji, walikuwa walipingi hilo. Bal kanu yuqirruna bi anna Allah khaliqu kulli shay, bali walikuwa wanakubali ya kwamba Allah ndiyo nani? Muumbaji wa kila kitu. Hatta innahum kanu yuqirruna bilqadari aidan, hata hawa washirikina walikuwa wenye kukubali makadara vile vile. Wa hum ma'a hadha mushrikun. Sheikh al-Islam anasema kwamba licha ya wao kukubali haya, lakini walikuwa wenye kumshirikisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya Allah akayabainisha kuweza kutuonyesha haya yote ndani ya kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Fa lidhalika, ndugu zangu Waislam, Allah subhanahu wa ta'ala anayasadikisha haya aliyotueleza kwayo Sheikh al-Islam, anatubainishia kwa Allah sema ndani ya Qur'an aliposema kwamba walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Haya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yanakuja kutubainishia lengo alilokuwa nalo mitume na walilokuja kulisahihisha au walilokuja kuelimisha kwa watu na lile ambalo waliokuwa nalo zama hizo. Ndugu zangu Waislamu, anasema katika maneno mengine ya Sheikh al-Islam ya kwamba walaysa al-murad, na malengo sio kwamba malengo bitauhidi mujarrad tauhid rububiyya, itikadi malengo yake si kukubali tu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muumbaji, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kutoa riziki, Allah ndiye mfalme. Haya sio malengo tu maalumu ya tauhidi, la. Wa huwa i'tiqadu anna Allah wahdahu khalaqa al-alam, kwamba kukubali Allah ndiye aliyeumba huyu ulimwengu. Kama yadhunnu dhalika man yadhunnuhu min ahli al-kalam wat-tasawuf, kama wanavyodhani wenye kudhani hivyo, sawa, kama wanavyodhani wenye kudhani hivyo miongoni katika wanazuoni ambao ni ahlul kalam, wenye maneno au kama wanazuoni wa falsafa na mengineyo, wa tasawuf na katika dhehebu ya kisufi na mengineyo. Wayadhunnu haulai, na wanadhani ya kwamba annahum idha athbatu dhalika bidalil, watakapolihakikisha hilo kwa kuonyesha dalili, faqad athbatu ghayat at-tauhid, kwamba wamehakikisha na kuonyesha malengo ya nini? Ya tauhid. Wa annahum idha shahidu hadha, na hali ya kwamba hao wakishuhudia hilo, wafanu fihi faqad fanau fi ghayati at-tauhid, kwamba wamebainisha uhakika wa tauhidi kama unavyotakikana. Haya si kweli ndugu zangu Waislamu. Falidhalika biikhtisar, mwisho kabisa anaeleza shekhe katika maneno yake ya kwamba Falaisa kullu man aqarra bi anna Allah ta'ala, sio kwa kila yeyote ambaye aliyekiri aliyekubali ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala rabba kulli shay, ndiye muumbaji wa kila kitu, ndiye mlezi wa kila jambo, yakunu abidan lahu duna ma siwa, akawa huyu ndiye amemwabudu Allah tofauti na mengine, huyo hapana. Da'iyan lahu duna ma siwa, akayalingania hayo pasina kulingania mengine. Yuwali fihi wa yuadi fihi wa yuti'u rusulahu, akawa anatekeleza hayo akayalingania na kuwaitia watu na kufanyia kwayo wadui na kuyapendea kwao mengine pasina mengineyo, hayo atakuwa ametekeleza kisawasawa. Falidhalika, ndugu zangu Waislam, muhimu zaidi ni mtu kuambatanisha baina haya mambo mawili. Falidhalika huna mwisho wa darasa letu, khulasa wa darsa la leo ni maneno machache ambayo utatakiwa kuweza kuhifadhi misingi. Misingi ni kwamba tauhid ar-rububiyya yailazimu hii tauhidi kuwa pamoja na tauhidul uluhiyya. Hauwezi ukaamini kisawasawa kwamba Allah ndiye muumbaji ukawa hali ya kwamba hauna tauhidul uluhiyya moyoni mwako. Hii tauhidi bado haina nafasi yoyote. Hivyo kubali ya kwamba Allah ndiye mgawaji wa riziki, na hili lisadikike katika itikadi yako, hilo katika matendo, katika ibada yako hii ya kutafuta riziki, kwamba Allah ndiye nani? Ndiye mtoa riziki. Ukakubali ya kwamba Allah anatoa riziki, lakini matendo yako yakawa kinyume, bado wewe haujawa na tauhidu ipi? Tauhidul uluhiyya. Tauhidul uluhiyya huwa ifradu Allah ta'ala bil ibada, ni kumpwekesha Allah peke yake kunako nini? Kunako kutekeleza ibada. Mwabudu Allah hali ya kwamba unataraji malipo kwake Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, pasina kumshirikisha na jambo la aina yoyote. Baada ya haya, insha Allah ta'ala, katika darsa itakalofuata Sheikh ameendelea akakibainisha namna gani Qur'ani ilivyowalingania watu kunako tauhidi hii na kuonyesha umuhimu wa tauhidi hii. Na baada ya hapo Sheikh alikuja kubainisha na kuonyesha namna gani njia ambazo za kimaneno na kimatendo ambazo alizozionya kwayo Mtume sallallahu alayhi wasallama za kuwapelekea watu kufika katika dini, katika shirki, na kuonesha ubaya wa shirki na uwajibu wa watu kwenda mbali na shirki, kadhalika na kuwa mbali na sababu zinazopelekea mtu kufika ndani ya nini, ndani ya shirki. Wa bihadha alqadri, tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atunufaishe kwa yale ambayo tuliyoweza kuyasikia katika siku hii ya leo, atujalie miongoni katika watu ambao watakao muabudu Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumwabudu hakika, na wale ambao watakao kwenda kinyume na shirki kunako jambo la aina lolote, ibada zao wakawa wamezitekeleza kinyume chake Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku ikhlas katika matendo yetu. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku matendo ambayo yaliyokuwa mazuri na atakayoyaridhia kwayo Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishe katika kumpwekesha peke yake Allah subhanahu wa ta'ala, atufishe hali ya kwamba sote ni wana itikadi ambayo iliyokuwa sahihi, na atuepushe na itikadi ambayo iliyokuwa ya batil, itikadi ambayo iliyokuwa mbaya, na atuepushe na njia za upotovu za aina yoyote. Atulinde pamoja na shirki, atulinde pamoja na fitna sawa zenye kuonekana au zisizoonekana. Tunaomba Allah atulinde vile vile na bid'a, atulinde na kila aina ya uzushi wote wote ambao unaopatikana. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atulinde na kumshirikisha kwa yale ambayo tunayoyafahamu, na vile vile tunaomba Allah atulinde na kumshirikisha kwa yale ambayo tusiyoyafahamu. Allah atujalie miongoni katika waja wake ambao wanaomwabudu ukweli wa kumwabudu, wanaotaraji kwake ukweli wa kutarajia, na atufishe sote hali ya kwamba tumetamka kalimatu tauhidi la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.